Hizi hapa apartments zinazoendelea na ujenzi maeneo ya Salasala Mbezi Beach, na hii ni mradi tunaofanya, ni tunafanya kama developers, na mradi huu ni moja ya miradi mingi ambayo tutakuwa tukiendelea kuifanya kama developers. Mradi huu tumeupatia jina la Sunset Residence na sisi Swahili Units ndo developers wa huu mradi. Mradi huu utakuwa na magorofa au majengo mawili ambayo yataitwa Block A na Block B. Ili mnaoliangalia hapo ni jengo Block A ambalo litakuwa na vyumba viwili. Hapa nilichoingia ni chumba namba 2. Hapa ni sebule pamoja na dining yake ambayo ni open kitchen. Hapo unaweza ukaingia chumba namba 2 kutokea nje. Kwa hiyo hii nyumba ina access mbili. Kwa hiyo mtu ambaye anaishi kwenye hii master bedroom anaweza kuingia kutokea nje. Unaweza kuona ni chumba kingine. Sasa hapa nawaonesha walk around. Kwa ukiingia, this is the main entrance. Utaingia hapa, hii ndo sebule, spacious, kubwa, ndefu kabisa. Ukija hapa, hii ni open kitchen ambayo itakuwa na mashine ya kuoshea vyombo na itakuwa na sehemu ya dining. Ukija huku sasa ndo unaingia kwenye kile chumba nilichoambia kwamba unaweza ukatoka hapa ukaingia kutokea upande huu mwingine baada ya kuingia kwenye kile chumba. Kwa hiyo hiki ndo chumba cha master, kina bafu kubwa kabisa kama unavyoliona, spacious na linatosha kuweka hata jacuzzi. Hii ni public toilet kama unavyoiona, kubwa kabisa, inakuwa na sehemu ya kuosha nguo hapo. Hiki ni chumba kingine sasa. Kwa hiyo ground floor ina vyumba viwili, vyumba viwili vikubwa kabisa na vyenye nafasi kubwa kabisa. Kama unavyoona nyumba ina nafasi na inatosha. Kama nilivyowaambia kuna block B ndio hii hapo inafanyiwa msingi. Basi utaingia hapa, kunaanza na floor ya kwanza. Floor ya kwanza utakutana na public toilet mkono wako wa kushoto. Alafu hapa niliposimama kutakuwa na lift kwa ajili ya kukuingiza. Ukiingia hapo utakutana na lift. Ukiingia sasa mkono wa kulia unakutana na nyumba namba 2 ambayo iko ni first floor, kubwa kama unavyoona, mpaka nakimbia humo ndani kama uwanja wa mpira. Kubwa kabisa, ina vyumba vitatu hii nyumba, open kitchen pamoja na sehemu ya dining, madirisha ya kutosha, hewa za kutosha kabisa. Hiki ndo chumba namba 1, kina balcony yake kubwa kabisa iko hapo, pamoja na bafu kubwa kabisa spacious. Pia kuna sehemu ya kufulia nguo, kuweka washing machine. Chumba namba 2 hiki hapa ambacho na chenyewe kina bafu lake spacious kabisa. Then chumba namba 3 hiki hapa na chenyewe kina bafu lake. Kwa hiyo floor ya kwanza ina vyumba vitatu, hii itaenda mpaka floor ya 4. Kwa hiyo kutakuwa na jengo mawili, hilo unaliona ni jengo namba 2 nao pia linaendelea kujengwa. Yote yatakuwa ni nyumba 4, ground floor itakuwa na vyumba viwili, zile 3 stories za juu zitakuwa na vyumba vitatu. Hapa tuna develop jengo namba 2. Endeleeni kutufuatilia, mtaona huu mradi mpaka unavyokamilika na tutapoanza kuuza kwa watu. Unaweza kufanya booking sasa, wasiliana nasi, karibu.